Mungu akamuumba mwanadamu, akasema kila kitu alichokifanya ni vyema, ni chema sana na cha kupendeza. Katika bustani ya Eden alimweka Adam, kulikuwa kuna kila kitu, kuna chakula, kuna matunda, kuna mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya kuvutia sana. Adam alipewa kazi ya kuwapa majina wanyama mbalimbali, ndege, kila kitu. Jinsi ambavyo Adam aliwapa majina ndivyo yalivyokuwa majina yao hata sasa. Lakini Mungu alipotizama akaona Adam ni mpweke sana, anahitaji mtu wa kufanana naye ambaye alimuita msaidizi. Nikitizama ili neno msaidizi, ninakumbuka habari ya Roho Mtakatifu pia ambaye Yesu alisema anaenda kwa Baba, lakini atamtuma msaidizi mwingine atakayetusaidia, ambaye atakaa nasi daima, atatufariji, atatutia nguvu, atatusaidia katika mambo mengi tusiyojua, atatufundisha, atatukumbusha. Anaitwa msaidizi, lakini pia ni mfariji. Nikitizama habari za Roho Mtakatifu ninaona kitu cha tofauti sana. Kwanza ni lazima tujue kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, lakini pia ana nguvu. Tunaposema nguvu za Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, ila Roho Mtakatifu ana nguvu. Kuna mambo mengi zaidi ya nguvu. Roho Mtakatifu ana upendo, anamfariji, anafanya mambo mengi zaidi. Tukiangalia katika uumbaji, ni kwa nini Mungu alimleta Eva au Hawa kuwa msaidizi wa Adam, tena wa kufanana naye? Alijua kwamba katika maisha huwezi kuwa peke yako ukajitegemea, usiwategemee wanadamu wengine au ukaishi bila wanadamu wengine. Mungu alijua vizuri sana. Ndio maana akamtuma, akamfanya Eva ili au kuwa pamoja na Adam. Lakini tizama mambo yanayotokea katika ulimwengu wa sasa, kinyume kabisa na matarajio ambayo Mungu alifikiri. Badala ya watu kusaidiana, watu wanashindana. Badala ya kufarijiana na kutiana nguvu, watu wanaumizana. Kila mmoja anajaribu kufanya kinyume na mwenzake. Imekuwa ni balaa juu ya nchi, na imekuwa ni tabu, na imekuwa ni usumbufu hata mara nyingine. Kwa mfano, watu wanapoamua kusema sasa ngoja niingie katika maisha ya ndoa, lakini wanagundua kwamba kule ndani ya ndoa kuna shida zaidi kuliko hata kule nje. Haya ni mambo ambayo ni magumu kuchukulika kwa akili za wanadamu na mioyo ya wanadamu walio wengi. Anachohitaji mwanadamu akiamka asubuhi, apate mtu wa kumjali, apate mtu wa kumtia nguvu, apate mtu wa kumwambia angalau neno moja la faraja, apate mtu wa kumsaidia, msaidizi, sio mtu wa kumchanganya, mtu wa kumvuruga. Sasa sisemi kwamba wanawake ndio wanaovuruga wanaume, lakini hawa wawili wamevurugana, kila mmoja akimvuruga mwenzake, kila mmoja akishindana na mwenzake, kila mmoja mambo imekuwa sivyo ambavyo yamekuwa tarajio la Mungu toka mwanzo. Hebu tafakari jinsi ambavyo unaweza kurudi tena katika lile kusudi halisi la Mungu. Hatukuumbwa ili tutafute mali. Biblia haikutuambia kwamba Adam alikuwa ni mtafutaji wa mali. Mungu aliweka kila kitu katika bustani ya Eden tayari. Ndivyo jinsi ilivyo hata leo. Mambo yote yako katika maisha yetu. Kinachofanya tuwe na upungufu ni kukosa namna ya Yale mambo katika ulimwengu wa roho, lakini mambo yapo, yapo. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Zipo, pesa ipo, tena nyingi. Kinachofanya tupungukiwe mara nyingi si kwa sababu hakuna pesa, ila sisi hatuna imani ya kupokea ile pesa au hatuna nguvu ya kupokea ile pesa, sababu Biblia inasema kwamba Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Ina maana utajiri upo, lakini huwezi kuupata pasipo nguvu. Hebu ninaomba tizame neno hili tena niweze kujua kwamba msingi wa mambo yote hauko katika kutafuta mali, lakini katika kutafuta amani na watu wote na huu utakatifu ambao pasipo hakuna atakayeweza kumuona Mungu. Kumuona Mungu, mara nyingi watu wanadhani ni kumuona Mungu baada ya kufa. No, ni kumuona Mungu even now, hata sasa kabla hujafa. Unahitaji kumuona Mungu akikupigania. Tafuta utakatifu, tafuta kuwa na amani na watu wote. Kama ni mume, tafuta kuwa na amani na mke wako. Kama ni mke, tafuta amani kuwa na mume wako. Tafuta utakatifu, alafu utamuona Mungu katika maisha yako, nawe hautakuwa kama ulivyo. Naomba uweze kupokea hili neno na uweze kulifanyia kazi. Mungu